Chini juu waziri tena. Sawa. Uelekezi. Chini juu. Sawa, rudia. Rudia tena. Sawa. Sawa. Kwenda chini. Nakurupuka. Sawa, Sawa kaka. Sawa, hivyo mwite, kama hivi. Tumwite kidogo waziri, tumwite.
Raundi ya kwanza imemalizika. Ukishuka hapo Tojo njoo. Second out the ring. Referee Ramadhani Castro.
Mwite.
Raundi ya pili imemalizika. Waziri Magombana red corner, Masunga blue corner.
Anainama mtu mwenyewe akina pakati chini. Anainama.
Pambano limemalizika. Bondia blue corner ameona isiwe tabu, inaruhusiwa. Kuna maisha baada ya ngumi. Safi sana, babu kubwa. Ukiona maji yamezidi unga unanyosha mikono. Safi. Mshindi kwa TKO kutoka red corner. Haya, Chezi boy, twende kwenye ringi dakika moja.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Pambano lilikuwaje?
Pambano ilikuwa kwangu ilikuwa rahisi tu. Sema sasa kwa sababu mazoezi sijafanya muda mrefu.
Kwa nini umegairi pambano, umegairia kati?
Nimegali kwa sababu sijafanya mazoezi ipasavyo.
Okay, kwa sababu hujafanya mazoezi ndio maana umegairi pambano.
Ndo maana nimeishia njiani.
Kwa hiyo umekubali kumpa ushindi Waziri Magombana.
Yani sijakubali. Yeye akitaka turudie, mi nifanye mazoezi na yeye afanye mazoezi, turudi kwenye pambano.
Okay, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Masunga.
Okay, mwambie Waziri Magombana kwamba hujafanya mazoezi, unamtaka tena ukishafanya mazoezi.
Haya, poa. Yaani namtaka tena kimazoezi, yeye afanye mazoezi na mimi nifanye mazoezi ipasavyo, turudie mechi.
Haya, tunaendelea. DJ kamata.
Okay, pole sana kwa kuluzi ile pambano.
Haya, poa.
Makofi kidogo, safi sana. Msanii ametutumbuiza vya kutosha, kizazi kipya hiki. Haya,
Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Waziri Donati Magombana, ni bondia kutoka Boga Gym chini ya Osmani Pendeza na Captain Dunga kutokea Baruti.
Natokea Kimara Baruti.
Naona umeshinda pambano kwa raundi chache kabisa. Unazungumzaje pambano lako?
Ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima mpaka saizi niko kiafya, niko poa. Nashukuru sana. Ila ule mchezo nilocheza pale kiupande wangu sikupendezewa nao. Yaani bado ninaona bado sijapendezewa nao ule mchezo. Yaani nilikuwa nataka nimpige KO round ya kwanza. Ila hakukaa kwenye zile target zangu, kila nikapomvizia alikuwa mjanja anakuwa anahama. Ila angekaa kwenye target zangu round ya kwanza tu asingemaliza. Ila alikuwa kukaa kwenye target zangu. Kwa hiyo sikupenda ni kile kitu kitokee. Ila tu ndio hivyo, kwa sababu naye binadamu bondia kafanya mazoezi, kateni mazoezi. Kwa hiyo amejitahidi kufikia mpaka pale raundi ya pili alipofikia.
Bondia mwenzako anasema hajajipanga, hajafanya mazoezi ya kutosha, ndio maana amekubali kusaenda kwenye ile pambano. Wewe unazungumziaje hili swala?
Mimi kwa upande wangu hizi ngumi afu hii professional sio amateur. Hii ni professional. Kama professional mimi huwezi kunikurupusha tu leo kesho na mimi nicheze mechi. Haiwezekani. Professional ambaye anatambua kucheza mechi hivyo. Akakurupuka tu akaenda kucheza. Basi atakuwa yeye bado so professional.
Atakufa.
Umeona? Siku nyingine atakuja apotee, sio hivyo. Inabidi afanye mazoezi, zena aje acheze. Sababu hii ni vita, ibale vita. Hizi ngumi. Umeelewa? Tunafanya mazoezi. Kwa anaweza akaja akafa ulingoni. Kwa mimi namshauri hata siku nyingine si akarudia kufanya kitu kama hiki siku nyingine. Ajiandae vizuri, aje afanye mazoezi, zeni acheze mchezo mzuri.
Tuma salamu kwake bondia uliopigana naye.
Pambano linafutwa hilo.
Mimi nachoshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwanza, na nashukuru wale walinipa support yote ikiwemo BLC Empire kwa kunisupport mpaka sasa hapa.
Funge plasta tulishakubaliana.
Nimecheza mchezo wangu, wamenisupport vizuri kuanzia kwenye mavazi, kwenye kila kitu wamenisupport. Kwa hiyo kwanza nawashukuru kwa hiki walichonifanyia. Pia nashukuru mafans wangu kutoka Kilungule, Kimara Baruti, Mbezi yote kijumla, wilaya Ubungo na DarEsSalaam kiujumla. Nawashukuru kwa kunisupport. Naomba support zao zidi kuziongeza kwangu ili niweze kufika mbali. Nataka nifike level za mbali kama alipofikia kina Mwakinyo, walipofikia kina Twaha Kiduku, nataka nifikie huko. Kwa hiyo mimi naomba wazidi kunisupport niweze kufika ninapohitaji, malengo yangu niyatimize mapema.
Mimi nakupa hongera sana kwa kushinda TKO kwenye mpambano wako wa leo usiku wa tarehe 24. Waambie mabondia wengine ambao watakuona. Tuma salamu kwa mabondia wengine watakao kuona kwamba Waziri Magombana ni nani.
Kwa mabondia wa uzito wangu kilo 57, yoyote, yani yoyote najiona yuko fresh, ajiandae, atume salamu zeni mota zangu watamsikia, cheze mechi yoyote, yani yoyote. Wajipange kwanza kilo 57 yoyote ajipange. Sababu yule sio kilo yangu, yule kilo 66 yule. Ila nimecheza naye, yani sio kilo yangu, alizidi kilo kibao. Mimi kilo 57. Ila kwa kilo 57 yoyote. Yani wajipange. Nipo na kapteni wangu hapa Bana Mustafa Doto.
Wa ngumi sio mchezo wa kitoto, ngumi ni kazi ujue.